Mi naomba nikuhamishe, nikutoe hapa nikupeleke Mashariki ya Kati.
Asante. Karibu.
Katika yale ambayo tumeyajadili Dr. Sulle, kuna wengi wanaona yanakwenda kutimia kama yalivyotabiriwa, lakini kuna wengi wanaoamini.
Alivyotabiri nani sasa?
Dr. Sulle, sasa tunazungumza wewe.
Mimi sio mtabiri jamani.
Sio mtabiri, lakini katika yale tuliyoyazungumza,
Labda niseme tu sikusema moja kwa moja kwamba Irani atamshinda Marekani, ila nilisema kwamba vita ya Marekani ni ngumu. Yaani vita ya Irani kwa Marekani ni ngumu. Asitarajie atakutana na alichokutana nacho Iraki, asitarajie alichokutana nacho Libya, asitarajie alichokutana nacho Sudani, asitarajie hayo, atarajie ugumu. Na ugumu unakuja kwa nini? Marekani wakati anashawishi NATO na jumuiya nyingine za madola juu ya maamuzi yake ya kwenda kuivamia Iraki na kumuondoa Saddam Hussein, slogani yake ya kwanza ilikuwa kuna silaha za sumu. Iraki inatengeneza silaha za sumu, akamwataki Saddam Hussein kama Saddam Hussein na timu yake. Kwa hiyo vita ile ilibebwa katika sura ya ufashisti uliokithiri wa madarakani wa muda mrefu wa Saddam Hussein. Kwa hiyo alitengeneza propaganda kwa vyombo vya habari, na bahati mbaya sana aliwaandaa kisaikolojia watu wake wa ndani Saddam Hussein, wakakubaliana na ule uongo. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, kama sio waziri wa ulinzi, waziri wa habari wa Iraki wakati ule aliwahi kusema tunaweka mstari kuvuka Baghdad. Ikiwa jeshi la Irani litavuka katika huo mstari, dunia isitulaumu kwa kitakachotokea. Ile ni propaganda ilitengenezwa na vyombo vya habari vya Marekani, haikuwa kauli ya kweli ya kiongozi wa Iraki. Ila walitaka kuionyesha dunia kwamba Wairaki wanaanza kuonyesha makucha yao ya kutaka kupambana na Irani, manake na Marekani. Manake walitengeneza jina baya, aliandaa jina baya Marekani kwa Muiraki ili atengeneze mazingira ya kumpiga mbwa na kumuua. Ndio ilikuwa lengo lake. Vivyo hivyo alitumia jina baya kwa rais wa Libya Muammar Gaddafi, ambaye alisema moja ya shida yake Gaddafi ni kwamba anakandamiza demokrasia, anawatesa Wairaki, wanaamini wa Libya wanahitaji uhuru, wanahitaji na vitu vya mfano hiyo. Kwa vita ile alipokwenda kumpiga alipata sapoti ya ndani na alikosa sapoti pia ya nje nyingi Mlibya, kwa sababu inaonekana kama taifa linapigana na taifa na taifa lile linakwenda kunusuliwa, kwa sababu kuna baadhi yao wanachukia. Kama unakumbuka, hata yalifanywa maandamano makubwa sana ya kutaka kumuondoa Rais Muammar Gaddafi. Organization ile ya vyombo vya dola vyombo vya habari vya kimagharibi ambavyo siku zote nimekuwa nikisema ni vyombo ambavyo vimeundwa kwa propaganda ya kubatilisha baadhi ya mambo, walifanikiwa wakamuondoa. Vivyo hivyo kwa Bashir na kadhalika. Tofauti ya vita hivi na Irani, Irani kaenda kugusa moto wa kiimani.
Tukiwa tunakusudia
Vita ya Marekani na Irani ni vita ya dini. Kwa sababu leo nikikuuliza swali, Marekani anapigana na Irani kwa jambo lipi, utajibu nini?
Nitakuwa na maelezo zaidi ya jambo moja.
Kwa sababu hakuna kitu kinachowapiganisha wa Marekani na wa Irani direct, hakipo. Ila lugha itakuja, Marekani anapigana na Muirani kwa sababu ya kunusuru maslahi ya Muisraeli. Imeeleweka sawa sawa? Marekani kaingiza jeshi la kupigana na Marekani na Muirani kwa sababu ya kunusuru maslahi ya Israeli. Swali, Israeli na Irani wana mgogoro gani wa kimaslahi? Umeona maswali magumu hayo? Yaani kuna mgogoro gani wa kimaslahi baina ya Israeli na Irani? Uwe wa kisiasa au wa kimipaka, upi?
Jibu, hakuna. Kama hakuna, nini kinachofanya Muisraeli amuhofie Marekani kama anavyomuhafia Hamas? Nini shida? Kwa Hamas anahofia kwa sababu ni ardhi, wale wanakaribiana, lakini kwa Marekani na kwa Mwisraeli na huyu Muirani kuna tatizo gani la mgogoro wa kimaslahi la linalotokana na ardhi? Haupo. Unaotokana na siasa? Haupo. Jibu, kuna shida ya dini. Taifa lolote linalosimama na dola ya Kiislamu, linalotumia sheria za Kiislamu kutawala, ndiyo adui namba moja ya Marekani, amini ya Muisraeli. Kwa hiyo Mashariki ya Kati, taifa lolote litakalosimamisha dola ya Kiislamu, hilo litakuwa adui wa nani?
Wa Marekani.
Adui wa Israeli, si wa Marekani, adui wa Muisraeli. Muisraeli hatamani kuona taifa la Kiarabu lolote linasimamisha dola ya Kiislamu. Ili sasa dola ya Kiislamu isisimame katika taifa lolote la Kiarabu, taifa lolote la Kiarabu lisisimamishe dola ya Kiislamu, Muisraeli jukumu lake ni kuhakikisha anamtongoza Marekani kwa gharama yoyote, anakuwa rafiki na taifa la Kiarabu na kutengeneza bezi katika taifa hilo ili kuifanya Israeli kubaki kuwa salama, kwa sababu ikiwa bezi ya Marekani ipo katika nchi ya Kiarabu, nchi hiyo haiwezi kuwa na Islamic State, na kwa kuwa haitakuwa na Islamic State, Israeli itabaki kuwa salama. Kwa hiyo vita vya Irani na Marekani ni maslahi mapana ya Israeli ya hofu ya dola ya Kiislamu katika mataifa ya Kiarabu. Ndiyo maana Muirani leo anapotengeneza vita hii hapeleki tu vita vyake vingi katika nchi ya Israeli, sasa hivi anapiga nchi za Kiarabu. Nyie mmekuja hapa mmenikuta mimi naongea mtu wa Dubai, sawa sawa. Mimi ninapokuwa nazungumza naye usiku kila siku anaona maguruneti mabaristi yanapigwa yanatoka Irani yanapiga Dubai, yani kwa siku mpaka 20. Walipumzika siku mbili tu zilizopita, hizi siku mbili tu zilizopita za sikukuu ya Idi ndo walipumzika, lakini kila siku vyombo vinarushwa, yani zinazodakwa mbali, zinazoangushiwa baharini mbali, zinazopenya mbali. Swali linakuja, Muirani kwa nini anapiga Dubai? Kwa sababu kuna bezi ya Marekani, kuna bezi ya Marekani.
Pia
Saudia anapiga, kuna bezi ya Marekani. Kwa hiyo anachofanya Muirani sasa hivi ni kudili kila kwenye mali ya Marekani, kila kwenye askari wa Kimarekani, na kila rafiki wa Marekani anabaki kuwa adui wa Muirani.
sasa vita itafikia wapi kama hawa nao watavunja ukimya, kama Dubai, Kuwait, tukimzungumzia Qatar, wakiamua kujibu mashambulizi, Irani atakuwa yupo salama kweli?
Hawezi kuwa salama kwa sababu yatakuwa mataifa mengi yanapiga nguvu sehemu moja. Lakini unachotakiwa kujua, hayo mataifa pia ndani mwao hayatakuwa salama, kwa sababu wakati anapigwa Mwirani atatoa kauli, napigwa kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo wapo mujahidina katika nchi ambazo ni rafiki wa Marekani, watasaliti nchi zao, watawapiga, watapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa vita vya tatu vya dunia, ambayo ni hatari kubwa sana,
Unaziona hizo dalili za kufikia kwenye,
hatari kubwa sana. Marekani, mimi ndio maana wanasema katika marais hawakutumia akili duniani, Donald Trump hakupaswa kuipiga, itakuwa tumie diplomasia sana kwenye mgogoro wake wa Israeli na Irani, na alitakiwa angalie kwanza maslahi mapana ya dunia kabla ya kuangalia maslahi mapana ya Israeli. Yaani Marekani amekuwa kibaraka kwa Muisraeli mpaka kawachawa. Yaani kawa kibaraka mpaka kawachawa. Yaani anaenda kusema neno hata ajui anasema nini, ili mradi tu anaenda kufanya tukio hata ajui anafanya kwa maslahi gani, ili mradi tu amemfurahisha Mwisraeli kwa maslahi mapana anayopata. Kwa sababu unachotakiwa kujua, 75% ya Waisraeli wote wanaishi Marekani.
na wale waliopo pale ni asilimia ngapi?
Kwanza unatakiwa kujua Israeli wengi wao ni Mazayuni, sio Waisraeli. Kuna Waisraeli na Wazayuni. Kila Mwisraeli, kila Mzayuni ni Mwisraeli, lakini si kila Mwisraeli ni Mzayuni. Wanaoishi Tel Aviv 95% ni Mazayuni. Nje ya Israeli wako Waisraeli, lakini si Mazayuni.
Mazayuni kazi yao kutetea maslahi ya Muisraeli popote alipo, hata kama si Mzayuni. Uzayuni ni chama ndani ya Waisraeli. Hiyo ni mada tutajifunza mbele.
Kabisa kabisa.
Naam.
Na tukielekea tamati, tumekula muda wako mrefu sana. Kauli ambayo ameizungumza Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuomba viongozi wa mataifa kuiunga mkono Marekani na Israel inatoa tafsiri ipi hasa katika mzozo ambao unaendelea Mashariki ya Kati?
Benjamin Netanyahu anachokifanya yeye ni kutafuta maslahi na anaendelea kutafuta washirika ili kuhakikisha kwamba yeye tamaa na mahitaji ya Mwisraeli ni kuona taifa la Irani haliko madaraka, halipo duniani, yani halipo katika, yani utawala huu wa Irani uliopo hauko madarakani, sio taifa, utawala huu hauko madarakani. Yani shida pale sio Irani kama taifa, shida pale ni utawala unaotawala sasa Irani.
Ambao ni dola
Utaratibu wa dola ya Kiislamu iliyopo Irani iondoke, ifutwe. Kwa lengo pale ni kuhakikisha ile dola inaondoka. Shida yao wao sio kuondoa Irani kama taifa, shida yao ni kuondoa dola na kuweka vibaraka wao ili waendeshe Uislamu kwa namna wanayotaka Waisraeli, kama ambavyo mataifa ya Kiarabu sasa yanaendesha Uislamu kwa namna matakwa ya Israeli na Marekani. Ndio maana huwa anawaambia taifa la Marekani, taifa la Kiislamu duniani ni moja tu, hilo hilo la Irani tu ndio lilosalia, mengine yote ni unafiki tu.
ndio iliyosalia.
Hakuna taifa la Kiislamu, kwa sababu huwezi kuwa na taifa la Kiislamu alafu ndani yake watu wana madangulo, wanakula nguruwe, wanafanya vyote hivyo. Katika hilo jambo ni haramu katika Uislamu. Yaani ili hatutafuni maneno, ni haramu tu. Kwa hiyo kuacha mataifa ya kimagharibi yakafanya ufisadi katika mataifa yenye Waislamu wengi, mnabaki kuwa Waislamu wengi, si taifa la Kiislamu. Taifa ambalo limefanikiwa kuondoa yale yote yanayokatazwa katika sheria ya Kiislamu ni Irani peke yao, ambayo hili ndio linalowaumiza Waisraeli. Wanataka kuhakikisha na Marekani kwa fitina zao za pamoja kuondoa ule uongozi ili wasimike dola ambayo wao wataicontrol na kuendesha ule ushenzi wao ndani ya lile taifa kama wanavyofanya katika nchi zingine. Hivyo unajua leo kwamba Dubai ndio nchi inayoongoza kwa ufuska kuliko popote.
Dubai
Na Dubai ni Waislamu, asilimia 99.999 ni Waislamu, lakini Dubai ndio mahala panafanywa yani panafanywa uchafu kuliko nchi yoyote pengine duniani. Dubai leo unaweza kwenda ukakuta malaya anayeuza nyuma, unampata Dubai.
anasa zimetapakaa.
Malaya anayeuza mbele yuko Dubai. Si nimeeleweka sawa sawa? Yaani zile anasa zote za dunia, mapombe makali yako Dubai. Sasa Waislamu wengi, lakini si taifa la Kiislamu. Kwa Muisraeli anachochukia ni dola ya Kiislamu, sio kuwepo kwa Irani.
Na Irani
Ndio maana nikasema hakuna mgogoro wa moja kwa moja wa kimaslahi, wa kisiasa au wa kinchi ulio baina ya Marekani na Irani au ulio baina ya Israeli na Irani, ila kuna mgogoro wa kiutawala wa dola ya Kiislamu unaokera matakwa ya si dola isiyokuwa ya Kiislamu wanavyotaka wa Marekani na Israeli watu waishi.
atafaulu kwenye hili Iran?
Irani, unauliza Irani atafaulu? Atafaulu. Atafaulu kwa maana ya kwamba itawachukua muda mrefu kuondolewa madarakani. Sio jambo jepesi hivyo unavyolifikiria, kwa sababu Muirani katika kitu alichofanikiwa kwanza ni kujitengenezea miundombinu katika nchi yake. Alitumia lugha yake na kutengeneza miundombinu vizuri kwa kujijenga kijeshi, kisiasa na kiuchumi. Miaka 40 ya vikwazo vya kiuchumi katika nchi ya Irani havikumtikisa Muirani kutokuwa na chakula, kutokuwa na tengeneza silaha na kadhalika. Lakini nataka nikwambie, pakifika mahala Muirani akiona hali ni ngumu kwa dola ilivyo, kwa kanuni ya Kiislamu vile ilivyo, kwamba kufa ni kushinda vita na kuua ni kushinda vita, anaweza akafika mahali Muirani akatumia silaha za nyuklia popote liwalo na liwe.
Anaitwa Dr. Sulle. Fika Islah Islamic Dua Center Ilala Bungoni. Ukishuka tu Ilala Bungoni, iwe unatokea maeneo ya Gongo la Mboto, unatokea maeneo ya Ubungo, Kimara, Mbezi, mwambie konda kwa gari utakaokuwa umepanda inayoelekea maeneo ya Karume akushushe Ilala Bungoni. Ukishuka hapo ulizia mtu yoyote Islah Islamic Dua Center ipo sehemu gani, ama mtu yoyote ukimuuliza anahitaji kufika kwa Dr. Sulle, ni rahisi zaidi kufika hapa na kufuata utaratibu kwa ajili ya kupata Tiba iwe ni dua, iwe ni masuala ya kusafisha nyota, iwe kutafsiriwa ndoto na mambo mengine kadha wa kadha. Ukifika hapa basi jambo lako linaweza likatatulika kama vile ambavyo litaweza kupatiwa ufumbuzi. Mimi hapa naomba niweke nukta kwa muda ambao tumekuwa nao.
Kabla hapo ningeomba niwape namba za simu, huenda watu watapenda kunipigia.
Radhi, nimekusahau.
Ehe.
Naam.
Kwa wale ambao wangependa mawasiliano yangu ya moja kwa moja, kwa wale ambao wangependa kuwasiliana nami na kupata mawasiliano ya moja kwa moja nami na kufika hapa Ilala Bungoni, unaweza kunipigia simu namba 0748 800 400. Namba yangu ya simu ni 0748 800 400. Hapa tunatoa huduma kadiri Mungu anavyotuwezesha. Karibu tukuhudumie, tupo kwa ajili yako. Furaha yetu ni maisha bora yenye ufanisi katika kukupa furaha kila siku inayoitwa leo. Ni Dr. Sulle, shukran.
Ni rahisi sana, 0748 800 400. Assalamu alaikum.